Wanafundishwa mafundisho ambayo inakuwa kinyume ya Injili. Mtu wanamwambia hivi, uliachana na mume wako, unaweza kuolewa na mwingine mwanaume. Ile wanaua ule mtu kiroho. Unaachana na bibi yako unaweza oa mwingine mwanamke, ile nayo wanaua ule mwingine kiroho. Na njo ritme yenyewe kuwa huku kwenye tulifika. Watu wengi manabii wa uongo wanaingia kanisani na wanasema, unasikia mtu kanasema kama ni kumtandao, na mtandao ndio inabomoa sasa. Unasikia mtu kwa anasema ni iko mhubiri na anasema kama ni kitu fulani Mungu hawezi hukumu watu. Juu Mungu anapatia ule mtu fasi kidogo tu, muda mdogo ya kuhubiri ama ya kuongea maneno ya Mungu. Sasa yeye anakuwa nabii wa uongo. Kila mtu ambaye anageuza neno la Mungu, ule ni nabii wa uongo. Mungu anasema usiue, na wewe unahubiri, unaambia watu waue, au unawatia mchuki ya kuweza kuchukiana na kuonyesha kama ni lazima huyo auawe. Ule mwenye anafundisha vile anakuwa nani? Nabii wa uongo, kwa sababu anaenda kinyume ya neno la Mungu. Anakuwa mpinga Kristo, anapinga neno la Mungu. Ila tujikaze hapa, neno la Mungu linasema iwe kwa ukweli ama kwa uovu ama kwa hila, Injili lazima ihubiriwe. Mungu anaruhusu hiyo. Watu wafanye ujanja, anaingia mkanisa, shabaha yake ni kutafuta vifaranga, Sadaka tu. Kila siku anasema juu ya sadaka, kila siku tu anataka vifaranga. Na kule kwenye tulikuwa bwana, watu ilishakuwa ritmi sasa. Si kila mkutano watu wanasimama mule wako wanasema sema mwe ataleta fulani. Utoaji ni kwa siri. Utoaji we peke unaamua nitafanya franka fulani, lakini haiko aseme mtu fulani aseme wa 10,000, wa 5,000. Hapana, acha kila mtu alete lwenye iko nalo, lwenye Mungu anamwambia alete. Wewe unaweza kusema wa 100,000, kumbe ule ataleta 1,000,000. We zile zingine unazisimamisha. Unaweza kusema aseme wa 10,000, kumbe ule mwenyeko pale iko tu yake na 100, hataonekana kwa sababu ile yenye alikuwa nayo ndio alipasha kutoa. Tunaishi siku za mwisho. Tujikaze sana, hatujui siku wala saa Yesu atakuja. Injili inahubiriwa na watu wengi wanajiuliza, mbona huyu naye anahubiri? Mbona? Ndio Mungu anaruhusu ile. Mungu anaruhusu ile. Haiko anapiga ule mwenye anasema mubaya ile saa. Hapana, anasubiri siku yake itakuja. Atapata kwanza hukumu hapa, atapata mapito mdunia, kisha anaenda kuhukumiwa kule kwenye anaenda. Kila dhambi yenye mtu anafanya anaivunaka kwanza hapa. Anaivuna mdunia, kisha kule mbinguni na anapata lwake lenye alitumikia. Mungu atubariki na tuwezeshe tuenende kama vile neno la Mungu inasema, tuhubiri kwa kweli, tusihubiri kwa hila. Tusimame tukijua kwa kweli tunataka watu waingie mbinguni na sisi tuingie mbinguni. Tusitafute pesa tu mkanisa, tusitafute vyeo tu mkanisa, tusijitambulishe, tusionekane kwenye mtandao. Mtandao leo wa manabii wengi watu wanajiinua, wanaonekana kabisa ni watumishi, kumbe wana ujanja. Basi tunaomba Mungu akutane kila moyo, kila mtu aweze kujiandaa kwa ujio wa Yesu Kristo, asiwe na ujanja ama unafiki ndani yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ujumbe huu tunauleta mbele zako Bwana, ambayo umeisikia ambayo umetupatia na tumeitoa kwa watu.
Oh, Mungu mtakatifu, tunasema asante kwa neno la leo. Baba, ndio uliotuandalia.
Ila Bwana, kila mtu ambaye atausikia hii ujumbe umuwezeshe abadilike katika njia mbaya na asimame ahubiri kwa kweli bila hila.
Utushindie Bwana, utushindie, tushindie mapenzi ya ule mwovu. Bila wewe Mungu hatuwezi kitu. Tunahitaji sana kabisa leo, zidishia maombi yetu,
Ahubiri na aingie kanisani bila hila.
Zidi kutusaidia, umjaze neema, umjaze nguvu zako, ukutende
Tunajua Mungu kwa mwaminifu. Wale wote wenye hila uwasamehe na wawezeshe kubadilika katika ile hila, wawe Wakristo wa kweli.
uzidi kututendea kwa neema na
Asante Mungu kwa sababu utafanya mengi kuliko maombi yetu, katika jina la Yesu Kristo, amena.
Bwana na Mwokozi. Amen. Amen. Amen.
Mungu awabariki.
Amina.
Amen.
Tunashukuru kwa neno la leo.
Mm.
Uhubiri kwa ujanja uko na hubiri.
Mm.